Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wangapi wakajazwa? Mwambie jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Mwangalie usoni, mwambie wote ni pamoja na wewe. Mwambie leo ni siku yako kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na gari au pikipiki unaijaza mafuta, si ndio? Inaenda mwendo fulani, geji inakwambia mafuta yamefanya nini? Yamepungua, yameshuka. Unatakiwa ukafanya nini tena? Ukajaze. Na sisi watu wa rohoni, Mungu anatujaza. Unaenda na mafuta hayo, baadaye yanaanza kufanya nini? Kushuka. Unahitaji kujazwa kwa upya. Kila siku tunajazwa. Hawa kwenye Matendo hii hapa ambayo tunaisoma walijazwa. Lakini ukienda sura ya 4, walipopigwa pigwa viboko wakatishiwa, wakaenda wakaliita tena jina la Bwana. Biblia inasema Roho wa Mungu aliwashukia mahali pale walipokuwa pakatikiswa, na wote wakajazwa tena Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo tunajazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa. Na tunatakiwa tuwe na maisha yaliyojaa, yasiyopungua hata kidogo. Hebu sema, Mungu nijaze leo. Sema tena, Mungu nijaze leo. Sijui ni kwa nini kadiri ninavyoendelea mimi mwenyewe nasikia hapa kuna nguvu inanishukia juu yangu. Ninasikia mimi mwenyewe ninajaa mahali hapa. Hey, haleluya. Nasema haleluya. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia Roho kutamka. Una uwezo wa kusema amina nyingine hapo? Pentekoste ni kitu halisi. Amen. Hebu sema Pentekoste ni halisi. Ni kitu ambacho ni tangible, kinashikika. Haleluya. Kwenye Kutoka 19 ambapo unajua safari ya wana wa Israeli iliwakilisha sikukuu kama 4 ambazo zote zina maana yake kwenye ulimwengu wa roho kwa watu wanaomcha Mungu. Moja, walikuwa utumwani Misri, sema dhambini. Walipotoka walisherekea sikukuu ya Pasaka ya kwanza, walipochinja yule mwanakondoo wa dhabihu, sema wokovu. Kwa sababu mwanakondoo alichinjwa, damu ikatandazwa, inaonyesha wokovu na utakaso. Wakaanza safari. Mbele yao bahari ya Shamu ikapasuka. Sisi tunafahamu hiyo story eh? Walipoingia jangwani, walipofika kwenye mlima Sinai, hebu sema mlimani. Walipofika kwenye mlima Sinai, Mungu akamwambia Musa, waandae watu wangu, baada ya siku 3 nitashuka juu yao. Hebu sema Pentekoste. Moto wa Mungu ulishuka kwenye mlima Sinai. Na Biblia inasema Musa akawatoa watu kwenye hema zao, akawaleta waonane na Mungu. Mungu wangu na Mwokozi. Leo tunaonana na Mungu. Unaona hiyo amina yako ilivyokaa? Leo tunaonana na Mungu. Wangapi wanajua Mungu wetu hajafa, yu hai hata milele? Wangapi wanajua Mungu wetu anaongea? Wangapi wanajua Mungu wetu amekaa ndani yetu? Sasa leo hii atajitokeza, tutaonana naye. Tutakutana naye. Hebu sema, Mungu wangu ni halisi. Sio hadithi, sio simulizi. Sema Mungu wangu ni halisi. Wangapi unapenda Mungu ambaye utakuwa na ushirika naye halisi? Kama unampenda Mungu aina hiyo, piga kelele kwake. Rika sakarabayanda rabosaka. Akawaleta watu waonane na Mungu. Biblia inasema mlima Sinai ukatikisika. Halafu Mungu alishuka katika moto na wingu, miamba ikapasuka, radi, ngurumo na moto.
Biblia inasema Israeli wakatetemeka. Halafu Musa akapanda mlimani aonane na Mungu. Unajua wale wengine waliishia kuangalia kwa mbali. Daima usikubali kuangalia kwa mbali. Uwe sehemu ya watu wa Mungu. Iko hivi, Mungu akishuka usio unaangalia afu unasema haleluya, oh glory, yes. Akishuka jirushiemo. Si unaona sasa? Akishuka fanya nini? Yule jamaa aliimba usinipite nani? Mwokozi. Unapozuru wengine usinipite, jirushiemo. Fyu. Mtakutania humo. Mzee Kulola alisimulia walienda Israeli na wakaenda na kikosi cha watu ambao hawajabatizwa. Ubatizo huo ulienda kufanyikia Yordani alikobatizwa Yesu. Kwa hiyo Mzee Kulola alikuwa anawabatiza pamoja na wachungaji wengine, wanawabatiza watu kwenye maji, wanatoka. Mchungaji mmoja amebatiza wengi, akawaza, mimi nimebatiziwa Mwanza, Ziwa Victoria, hii ni Yordani alibatizwa Yesu. Sasa nawabatiza wengine tu wakati mimi nilibatiziwa Mwanza. Mzee Kulola anasema hivi, ghafla wakashangaa wamempoteza mchungaji mmoja haonekani. Kumbe jamaa alipomaliza kubatiza wengine aliweka mkono puani akajibatiza mwenyewe. Kuja kuinuka alibatiziwa Yordani. Usiangalie wengine, jirushiemo. Mimi nilikuwa na vibusara hivi vya kijinga kijinga zamani, kwa sababu nilikuwaga msela kabla sijaokoka. Kwa hiyo siwezi nikalia, maana mimi sio mwanamke. Alafu siwezi kucheka maisha magumu kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo nilikuwa mtu fulani kwenye kakifungo fulani. Kwa kanisani nilikuwa na busara zangu. Watu wananena, wanabubujika, mimi niko tu oh yes. Yeah. Bahati mbaya hakunaga huduma ya ukaguzi kanisani. Kuna huduma tano ya ukaguzi haipo. Nikapoteza miaka sijajazwa roho. Kwenye semina ya mzungu waga nishaongea mara nyingi hapa, nikasema lakini ujinga nitaendelea nao mpaka lini? Usela haujanisaidia, uhuni haujanisaidia. Na kanisani niingie na mabusara ya kijinga kijinga. Mungu anasema mambo yake yanapokelewa na mioyo ya watu kama watoto.